Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Wajuzi wa mambo huwa hawaishi mambo kila siku. Leo sasa wanatuambia watu wanaotajwa sana kuwa wanaweza kuvaa viatu vya mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Humphrey Polepole, ambaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha Tanzania, Daktari John Pombe Magufuli alimteua kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa wajuzi wa mambo wanakuja na listi ya watu wao ambao wanahisi kwamba wana sifa za kuziba nafasi ya Mheshimiwa Humphrey Polepole.
Mtu wa kwanza wajuzi wa mambo wanayemtaja ni mkuu wa wilaya ya Arumeru, Jerry Muro. Uzoefu wake wa kuwa msemaji wa klabu kubwa nchini Tanzania ya Yanga Africa unambeba sana sana sana. Ikumbuke kwamba alishawahi kufanya kazi hiyo kwa mafanikio makubwa sana wakati wa Yanga ikiwa na msemo maarufu akampa kampa tena. Hiyo inampa chapuo la kutajwa kuwa ni mtu sahihi atakayemudu nafasi hiyo, ukiachilia mbali taaluma yake ya uandishi wa habari ambayo hakuna ubishi kwa Watanzania wengi kuwa Muro ni fundi haswa wa kupanga maneno na kufikisha ujumbe unaotakiwa uwafikie wanaomsikiliza ama kumtazama. Hiyo pia inamsukuma kileleni sana kuelekea kiti cha uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Wa pili ni mkuu wa wilaya ya Hai. Wana CCM wao wanamuita kifaru cha kivita, Lengai Ole Sabaya. Umaarufu wake ndani ya chama ulianza tangu akiwa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Arusha kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Hai mwaka 2018. Kinachoelezwa kumsogeza Sabaya kwenye nafasi ya uenezi taifa ni kariba yake ya kuonyesha mapenzi yasiyokuwa na kificho na kukipigania Chama cha Mapinduzi nyakati zote. Kuna wakati amekuwa akijinasibu hadharani mara kadhaa kuwa yeye kuwa mkuu wa wilaya hakuondoi mapenzi yake kwa Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2019 aliwahi kununua gari aina ya Nissan Double Cabin kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Hai na kuwapa kama zawadi ili walitumie kutekeleza majukumu yao. Sabaya ubora wake unaelezwa zaidi kwenye utekelezaji na usimamiaji wa anayoyazungumza. Huwa na maandalizi ya kutosha anaposimama kuzungumza jambo lolote kama kiongozi. Atataja takwimu na kuongea kwa mifano yenye kuvutia. Ana sauti yenye mamlaka inayomaanisha kile anachokisema. Mpangilio mzuri wa maneno kutokana na mazingira. Ukimsikiliza akiwa anazungumza, hautotamani amalize, wanasema wajuzi wa mambo. Ni mtu wa kuunganisha watu kwa nafasi anayokuwa nayo. Anatajwa ndiye chachu ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Hai. Kwa ushawishi wake wa kuunganisha wananchi na Chama cha Mapinduzi, matokeo yake jimbo lote la Hai limewapata viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, yaani mbunge na madiwani wote katika uchaguzi uliofanyika Oktoba 27 mwaka huu. Kinachomsogeza zaidi katika nafasi ya uenezi taifa ni historia yake ya tangu utoto kuwa mwanachama aliyelelewa na kukua katika misingi ya Chama cha Mapinduzi, hivyo anakifahamu vizuri zaidi.
Watatu ni Paul Makonda. Huyu ni kipenzi cha wana CCM walio wengi. Aliwakosha kwa mikakati yake ya kuifanya Dar es Salaam kuwa ya kijani. Alihamasisha ujenzi wa ofisi za chama na kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hali iliyopelekea kupendwa na wana CCM wengi. Makonda ni mtu anayejua kupokea mashambulizi na kuyatuliza. Kushambulia pia ni sehemu ya maisha yake. Anajua kuwashawishi watu kupitia mipango yake ambayo mingi ufanisi wake unategemea uwepo wa kichwa chake. Ni mbunifu wa matukio na mwenye ushawishi wa watu wenye nguvu na wenye mvuto kwenye jamii, wakiwemo wasanii. Makonda inaelezwa kuwa ni mtu anayependa kuanzisha jambo lake tofauti, yaani kwa ubunifu, mwenye kariba ya kusaidia watu nje ya mfumo wake wa uongozi, hasa wanyonge. Yeye ndo rafiki zake. Kinachomsukuma zaidi kwenye uenezi Makonda ni mafanikio yake makubwa aliyopata akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mahusiano yake ya karibu na vyombo vingi vya habari inamuongezea mtaji wa kuwa mtu sahihi wa kusogeza taarifa za chama kwa wananchi kwa urahisi.
Wa nne ni KHERRY James, mwenyekiti wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Wajuzi wa mambo wanasema KHERRY James ni mtu bingwa zaidi kwa vijana wa CCM kuwahi kutokea kwa zama zote, hasa kwa uwezo wake wa kutoa hotuba. Hanaga papara kwenye kuzungumza, mpole mwenye kusisitiza jambo analolizungumza. KHERRY James
Amekuwa sehemu ya timu ya ushindi ya CCM mpya chini ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli. CCM ya kazi, anajua chama kinataka nini na wakati gani bila hata kuelekezwa. Wabobezi wanasema Comrade KHERRY James, nidhamu yake kwa watu wote wakubwa na wadogo inamfanya kuwa bora zaidi kwenye siasa za sasa ambazo kiongozi anapimwa zaidi kwa nidhamu ya kazi na sio ujivuni. Maneno yake kwa wapinzani nyakati zote yaligeuka mwiba uliowachoma na kuwajeruhi mara kadhaa. Wakapiga kelele kwa maumivu na kujuta kumfahamu. Walimpa kila jina baya, lakini yeye hakujali. Aliwapa ujasiri vijana wa Chama cha Mapinduzi. Chama kikawaamini zaidi na kuwa sehemu muhimu ya ushindi katika uchaguzi wa mwaka 2020. Kinachomsogeza zaidi Comrade KHERRY James kwenye nafasi ya ukatibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ni ukaribu wake na aliyekuwa kwenye nafasi hiyo ndugu Humphrey Polepole. Katika utendaji wa kazi, wajuzi wa mambo wanasema ni rahisi kwa KHERRY James kupita kwenye njia za Polepole bila kubadili mfumo wa timu nzima. Mbunge wa Sumve Mheshimiwa Kasalali Mageni, yeye ni kada na mwanachama mtiifu wa Chama cha Mapinduzi. Anawatolea uvivu wajuzi wa mambo na kuwaeleza chama kina utaratibu wake, wajuzi wa mambo wakae watulie.
Mchakato wa kuchagua katibu wa itikadi, siasa na uenezi kwenye Chama cha Mapinduzi ni mchakato ambao uko kikatiba na ni kazi ya vikao, sio kazi ya makada kupendekeza. Sasa mimi ningependa nisiwe sehemu ya makada watakaopendekeza viongozi wakati chama chetu kinao utaratibu wa kumpata katibu wa siasa, itikadi na uenezi. Nimpongeze tu Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais na kuteuliwa kuwa mbunge, na nimkaribishe kwenye nyumba ya kujadili hoja, kuisimamia serikali na kuhakikisha Watanzania wanapata huduma zote ambazo zimepangwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tusaidiane naye kwenye kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio naweza kusema kwa sasa.
Sumve wananchi wanamtajataja nani au wanawatajataja wakina nani?
Wananchi wa Sumve sio kazi yao kutaja katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni kazi ya kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wakianza kutaja watakuwa wanataja kwa starehe zao, lakini si kazi yao. Sasa na mimi nisingependa kushughulika na vitu ambavyo viko nje ya utaratibu.
Baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Kasalali, mbunge wa Sumve, wajuzi wa mambo wakabadili gia angani na kusema kuwa huenda Mheshimiwa Polepole akaendelea kubakia kuwa na nafasi yake ya uenezi, huku pia akiendelea kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Tanzania, jukumu lake likiwa ni kuwa kiungo kati ya wabunge na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, yaani NEC, kwa kuwa yeye kuendelea kwake kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kutampa nafasi ya kushiriki kwenye vikao vya NEC kama mwakilishi wa wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi bungeni. Wewe pia ni mjuzi wa mambo kwa nafasi yako. Komenti kistaarabu, unahisi ni kipi kitatokea? Je, Humphrey Polepole ataendelea kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ama hao waliotajwa, au ni nani ambaye ungetamani avae viatu vyake endapo itakuwa tofauti na ambavyo wajuzi wa mambo wao wanadhani? Imeandaliwa na kuletwa kwako na Kurumba Lebabas, mjuzi mkuu.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Fungua, fungua, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.